Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amen. Tunakushukuru Mwenyezi Mungu Mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni. Asante kutupa upendo wa pekee sana, kutukaribisha katika nyumba yako ndani ya usharika huu, usharika wetu wa Mnadani. Leo umetukusanya hapa useme nasi, uone jinsi tunavyokutumikia kwa furaha, jinsi tunavyoitoa mioyo yetu kwanza kwa ajili ya kuadhimisha ukuu na uweza wako. Sema na kila mmoja wetu aliyekusanyika mahali hapa, e Bwana. Nena naye lugha nyepesi, zungumza na utu wake wa ndani, aikuze imani yake, izae matunda yale apate kukaa. Tunajua kuna waliojipenyeza katika mkutano huu kuweza kuharibu hata mawazo ya watu, kuwaondoa katika kusudio lako na kuwapa maneno mengine ambayo si yanayotoka kwako. Mungu, tutumie malaika wako mtakatifu asimame awagawie kila mmoja neema ya kulifahamu na kulitii neno lako. Sasa Mungu, tunakuomba useme nasi lugha nyepesi. Tuko tayari kuisikia sauti yako, Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Naomba washarika tukae. Wapendwa washarika wa Kristo wenzangu hapa Mnadani, tena nirudie kuwasalimu tena katika jina la Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kweli ni muda mrefu sijafika usharika wa Mnadani, kitu ambacho kwangu binafsi alikuwa jambo jema sana, kwa sababu usharika wa Mnadani tangu miaka mingi ndio usharika wangu wa nyumbani. Labda Mama Makala anafahamu, nimemuona Mama Makala hapa na wengine wachache wakati nilikuwa bado kijana mdogo sana sana sana, nilikaribishwa hapo Mnadani mwaka 91 na kuanza kazi hapa. Kwa hiyo ni muujiza wa pekee sana, Mungu ametulinda mpaka tumefika siku ya leo. Kwa hiyo tumtukuze Mungu sana kwa sababu ni historia ya maisha yetu, lakini ni utumishi wetu hapa. Lakini nimesema hayo ni tangu muda mrefu, kwa sababu tangu Mungu ameturuhusu kuingia katika nafasi hii na kufanya kazi hii, sikuweza kufika Mnadani kutokana na changamoto ya afya. Lakini na ninyi mmeendelea kutuombea sana. Maombi yenu siwezi kuyathamanisha na chochote, lakini nawashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Napenda kuwashukuru Wakristo wa usharika wa Mnadani ambao walitoa fedha zao kwa kutumia ofisi yetu ya Dayosisi ya Dodoma na utumishi wanaotumika pale. Mliwaamini na ni kweli ni watu waaminifu, ni watu ambao mlipitisha fedha zao pale kwao, na kweli wakanihudumia mpaka ninavyosimama hapa. Namtukuza Mungu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nawashukuru sana wapendwa wa Kristo wa Mnadani, kila mmoja kwa nafasi yake, akiwa mtoto mdogo, akiwa mtu mzima. Mimi nasema asanteni kwa sadaka zenu, kwa maombi yenu, kwa kila mlichokifanya. Mungu awabariki sana. Asante sana. Jambo la pili ambalo nilitaka kusema kwamba Mheshimiwa Katibu Mkuu alipokuwa anatoa salamu na kutambulisha viongozi mbalimbali hapa, amekwisha maliza mambo mengi ambayo tungeweza kuyasema. Mimi ninaamini kila mmoja wetu ameguswa na yale maneno na ameona wajibu tulionao na kuupokea ule wajibu. Kwa hivyo mimi nisingependa kuyarudia tena yale yaliyorudiwa, yaliyosemwa. Itoshe kusema Mungu awabariki, twende tukahitimishe mambo hayo, twende tuyashiriki mambo hayo kwa utukufu wa Mungu. Na jambo la tatu ningesema kwamba kazi tulioipanga kuifanya siku ya leo sio sisi tumepanga, sio mawazo yetu. Mungu ameturuhusu kupanga kazi ya harambee na tutaifanya. Kila mtu kwa uwezo wake, kwa namna yake, ila kila mtu awe huru kabisa. Tutende kazi iliyotuleta hapa, Tufanye kwa moyo wetu, tumalizie kanisa letu, tuende na mambo mengine. Na najua kwa watu kwa mnadani, jinsi ninavyoifahamu mnadani, Mheshimiwa msaidizi wa askofu, jinsi ninavyofahamu watu wa mnadani, mimi ninaamini kazi hii wala haitawasumbua wala haitaleta mgawanyo katika usharika. Utaunganisha usharika zaidi na kuendeleza kuipanua hii kazi na kuzaa matunda yake. Na mimi naamini kabisa kila mmoja wetu atatimiza makusudi yake. Ningeweza kuongea maneno mengine sana ya mifano hapa mnadani, lakini itoshe kusema kwamba kazi ni saizi yetu, tutaiweza. Bwana Yesu asifiwe. Tumshangilie Mungu kabisa. Hatutafanya kwa uoga, tutafanya kwa moyo wetu kwa sababu ni kazi yetu. Na jambo la mwisho, niwatakie kila laheri na mafanikio makubwa katika harambee yetu ya siku ya leo, na Mungu akipenda tuikamilishe kazi hii. Asanteni sana. Baada ya kusema hayo, sasa ningeomba turudishe mawazo yetu katika ujumbe wa neno la Mungu ambalo tumekabidhiwa au tumepewa siku ya leo, tulitafakari katika ibada hii. Tunalisoma neno la Mungu kutoka kitabu cha Yuda, waraka wa Yuda. Ni waraka baada ya Yuda ndipo tunaanza kitabu cha Ufunuo wa Yohana. Sasa neno tulilopewa kulitafakari siku ya leo, siku ya 21 baada ya utatu, ni neno ambalo linapatikana kutoka katika kitabu kile cha Yuda, ule mlango wa kwanza mstari wa 3 na wa 4. Mstari wa 3 na wa 4, kitabu cha Yuda ule mstari wa 3 na ule mstari wa 4, ambao neno la Mungu linasema hivi: Wapenzi, nilipokuwa nikifanya bidii sana kuwaandikia habari ya wokovu ambao ni wetu sisi sote, na aliona imenilazimu kuwaandikia ili niwaonye kwamba mwishindanie imani waliokabidhiwa watakatifu mara moja tu. Kwa maana kuna watu waliojipenyeza kwa siri, watu walioandikiwa tangu zamani hukumu hii, makafiri wabadilio neema ya Mungu wetu kuwa ufisadi, na ukana yeye aliye peke yake Mola na Bwana wetu Yesu Kristo. Amen. Ndugu zangu wapendwa, tumepewa neno kuu linalosema tuishindanie imani katika Yesu Kristo. Tuishindanie imani katika Yesu Kristo. Ukitafakari wakati mwingine, kumbe imani tulionayo inashindaniwa. Imani tulionayo inashindaniwa. Sio kwamba tu tunapewa imani kitu cha kama kitu tunapewa tunakabidhiwa hakina thamani, bali mtumwa Yuda anatuambia tuishindanie. Tuishindanie imani, si mzaha mzaha, ni kuishindania imani. Na tunaambiwa tuishindanie imani katika Yesu Kristo. Tuishindanie imani. Tutakaposema tunamwamini Yesu Kristo, lazima kuna vita tumepita. Lazima kuna wakati tumepita katika mazingira ambayo kwetu sisi hayakuwa mazingira mepesi, yalikuwa ni mazingira magumu. Sasa nilikuwa nataka kutoa tu mfano hapa, nasema ili kuona jinsi kazi ya imani ilivyo kushindaniwa, angalieni jinsi mlivyojipanga kwa ajili ya harambee ya siku ya leo. Angalieni hata yule baba ametoka kule Arusha. Mwaka jana tulipokutana hapa tena hatukuwa na mawazo na nini, lakini ametoka kule Arusha kujua kwamba imani kitu cha kushindania, akatoa na sadaka yake kufika hapa. Si kuja tu na sadaka akatoa, kuishindania imani. Imani yetu ni ya kushindaniwa. Kama unaibeba imani kama kitu cha mzaha, kitu cha mchezo kucheza nacho, nataka niwaambie siku hizi kuna watu wanacheza sana na imani.
za watu, wanawadanganya watu kwa sababu wana tabia ya kushindana na imani. Ukiangalia katika vyombo vingi vya habari sasa wakati huu ukisikiliza, si katika kushindania imani, kupotosha imani. Watu wanauziwa maji ni kupotosha imani. Watu wanaambiwa ili shamba lako liweze kuzaa lazima upeleke udongo Israeli. Watu wanapotoshwa, si kushindana na imani. Watu wanapotoshwa hata katika maisha ya ufuasi wetu, tena wanaharibiwa sana. Mtume Yuda anatuambia asubuhi ya leo tuishindanie imani. Tuishindanie imani. Maana yake kuna hatua tunataka tuichukue, tunatakiwa kuichukua, ionekane tumekuwa washindi katika imani yetu. Haitafaa sana sisi kuitwa Mkristo. Mkristo unaitwa jina, tena unatajwa katika jina la Ukristo kabisa, Christian kama mimi. Lakini je, tunaifuata, tunashindania imani? Ni lazima usimame imara, hata kama unapita katika mapito gani, unapita njia gani, lazima usimame imara katika imani, uonyeshe ushindani wako katika imani, uonyeshe ushindani wako katika imani. Narudia tena, leo tumepanga kufanya kazi yetu ya harambee. Toa kile ulichokusudia, usishindane nayo, mpe Mungu kwa imani, na Mungu atakurudishia kwa imani, na Mungu atakubariki kwa imani, kwa sababu imani huzaa matunda na matunda yake yanakaa. Matunda ya imani yanakaa. Simameni imara katika kazi hiyo na wajibu. Nasema mambo yaliyokuwa tayari, yaliyokuwa yanakuja katika kuharibu na kufuruga imani yetu, tusiyakubali. Juzi niko pale nyumbani, kijana yuko pale nyumbani, tukasikiliza habari za mtu mmoja anautukana Ukristo sana. Anatukana Ukristo. Ndivyo watu wengi walivyo hata sasa. Wanakashifu imani yako. Mwambie najua neno moja tu. Najua neno moja tu, kwamba nilikuwa katika hali hii, sasa mimi ninaona. Kuna mtu mmoja alikuwa haoni, alipotaniwa taniwa na watu aikane imani yake, yeye akasema najua neno moja, na alikuwa kipofu na sasa naona. Ndilo nalojua, hayo mengine siyajui. Leo katika usharika Mnadani tupo katika harambee au kupaua kanisa letu. Tunajua neno moja tu, ya kwamba tutalipaua kanisa letu, ndilo tunalojua. Haya mengine ya kwamba jamani, kazi ile unajua ni kubwa sana, kazi ile unajua ni iko hivi. Wengine wetu mnaambiwa maneno mengi, ninyi semeni neno moja, najua neno moja tu ya kwamba tulikuwa hatujapaua, sasa tunapaua. Najua neno moja tu. Najua neno moja tu. Hata wale watakaokuja kwa namna zozote zile, tutajua neno moja tu kwamba sasa tunaweza kazi hii, kwa sababu tutaishindania imani yetu. Na imani ile hata kwenda kushindana nayo kilabuni, hatutakwenda kushindana nayo wapi? Tunashindania imani mbele za Mungu mtakatifu. Tusimame imara, tuonyeshe nguvu yetu na uwezo wetu katika kuitenda kazi hii. Na ukiona kazi imependeza, watu wanaishindania imani, si lazima wapate mtu kutoka mbali aje apige kelele, sasa toeni jamani, mtalaaniwa, mtafanyiwa nini? Mtu aliye na imani yeye kazi yake ni kuambiwa sasa tunatoa kwa ajili ya kazi ya Mungu. Anakwenda anatoa. Hizo hadithi nyingine za kuongea mambo mengi sio za leo. Watu wamejiweka tayari kwa kazi ya Mungu. Niseme neno la mwisho kwa washarika. Ndugu zangu wapendwa washarika, kipindi tulicho nacho ni kipindi cha ajabu. Tunapoishindania imani, kuna watu wanaidharau imani. Naomba sana, kuna watu wanaidharau imani. Ninyi simameni imara katika imani. Fanyeni kiume mkawe hodari. Fanyeni kiume mkawe hodari. Msishindane.
Mara leo unaambiwa, unajua imani yako inaonekana na madhaifu sana, sasa chukua na maji, chukua na udongo. Yule mwingine anaambiwa ni maneno ya aibu kuyasema, labda niache. Watu wanaenda kunusanusa maarufu ya ajabu ajabu eti kwa sababu ya imani. Hii ni ajabu sana. Sisi tulio watu wa mchana tutembee katika nuru ya mchana. Tutembee katika nuru ya mchana. Sisi tulio katika giza tuondoke katika giza, tutembee katika nuru ya mchana. Tutende kazi zetu maadamu ni mchana. Usiku unakuja asipoweza mtu kuifanya kazi. Sasa kama tumepewa mchana siku ya leo, tuifanye kazi ya Mungu tukiamini kwamba saa Mungu atukabidhi ni mchana na tuifanye kazi yake maadamu ni mchana. Neno ambalo tunamalizia hapa katika waraka wa Yakobo anatuambia kwamba kwa maana kuna watu waliojiingiza kwa siri. Kuna watu waliojiingiza kwa siri katika imani yetu. Ni ya watu waondoke katika msimamo tu. Naenda akawaambie, hayo niliambiwa tangu zamani, ninayafahamu tangu zamani. Yesu ni Bwana, anatosha, anatosha kabisa. Simama imara katika imani, fanya kiume ukawe hodari. Amen. Mungu alibariki neno lake. Amen. Tushukuru. Tusimame. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, asante kwa watu uliowakusanya hapa. Tumesema nao neno lako la uzima, tumewaeleza maneno yako, tunaamini wameyapokea, wako tayari kuyafanyia kazi. Wale waliojiingiza kwa siri katika kazi hii, wale waliojiingiza kwa siri kuiharibu kazi hii, tunasimama kinyume na mawazo yao, tunasimama kinyume na mipango yao, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa imani tumeomba utusikie. Kabla hatujakaa, kuna lugha nyingi umezisikia, kuna tafsiri mbalimbali zimepita katika masikio yako, hata zikikurudisha nyuma juu ya kazi tuliyoipanga kuifanya leo, lakini Mungu wetu yuko pamoja nasi. Kuna mipango mingi katika usharika wetu, kuna uchaguzi wa serikali yetu, serikali za mitaa, uchaguzi ulio unafanyika. Tunamhitaji Mungu aonekane akisimama imara katika kututetea katika jambo hili. Basi naomba tutumie dakika chache, kila mmoja amwambie Mungu neno juu ya mambo hayo na yale mengine yaliyoko kichwani mwako na kwenye moyo wako, Mungu yuko tayari kuyafanya. Tutakapoimba ni salama mikononi mwako, fungu moja tu, basi tutaingia katika kuimba huo. Ni salama mikononi mwake Yesu Mwokozi akiwa nami, nakingiwa na hatari zote katika mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, katika kiganja cha mkono wake, wala sina hofu siku zote, katika mkono wake. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu wa Nazareti, Mungu aliye hai, tunasogea mbele ya madhabahu yako wakati huu na saa hii. Tunasimama kinyume na ila zote za yule adui, wale waliosimama pamoja kinyume na mapenzi yako. Tunaamini kabisa kwamba Mungu utakwenda kusimama pamoja nasi, utakwenda kutukapigia na kutukagua. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kututenda na kusema nasi. Nenda Mungu, katende muujiza wako katika usharika huu siku ya leo, katende muujiza wako siku ya leo. Asante Mungu kwa ajili ya ukarimu na upendo wako. Asante Mungu kwa ajili ya neema na uwezo na nguvu. Asante kwa uchaguzi katika serikali zetu. Asante Mungu kwa ajili ya wema na rehema zako.
Mungu katutangulie, ukatubariki, ukatusaidie ili tukaweze kuyatenda yale yote uliyosema.
Mahitaji ya kimaendeleo, kuna mahitaji ya kikazi, kuna mahitaji Baba ambao watoto wako wanahitaji. Tunaomba zaidi sana, kuna uchaguzi kazi ya kujiandikisha leo kuna uchaguzi uko mbele yetu tarehe 27 mwezi wa 11.
Asante Mungu kutukangulia. Asante Yesu kwa ajili ya upendo wako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kapate kusimama na kukagua yale yote Mungu tunayokuwea.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, ukasimame na watoto wako Bwana, ukasimame na watumishi wako Bwana, ukaonekane kwa watumishi hawa wanapoifanya kazi yako Jehova Shama Elohim, ukaitende kazi hii kwa Bwana.
Kasimame Mungu atuhurumie na kutubariki. Kaseme nasi Mungu kwa lugha nyepesi, tuko tayari kuisikia sauti yako, na Mungu tuko tayari kusikia ukisema nasi na ukinena nasi, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai.
Mungu nasema kutii mamlaka iliyoko katika maana mamlaka hiyo imetoka kwako, nasi tunaomba Bwana watoto wako hawa, washirika hawa wasikie sauti na wito katika eneo la kwenda kujiandikisha, ili Mungu tukaifanye kazi yako hii kwa uaminifu wote, kwa utiifu wote, kwa neema yako Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu yako.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, kasimame nasi ukaseme nasi Bwana. Tuko tayari kuisikia sauti yako Mungu na kuitenda. Tuko tayari kutoa kumshinda kabisa katika jina lako Yesu Kristo. Asante Mungu kwa sababu utakwenda kutenda kazi hii ikatendeke katika ubora na utaratibu wake. Kazi hii ikatendeke katika. Asante Mungu, tutakwenda mshukuru katika jina lako tumeshukuru, katika jina la Yesu tumeomba tukiamini.
Tunakutukuza, tunakuhimidi, maana unastahili Baba, katika Yesu Kristo Bwana wetu.
Naomba wote tuseme amen na tukae.
Amen.